Akũrathime. Mũciari nĩ rũme mũciari Ngai akũrathime. Gũtiara ng'oro mũciari Ngai akũrathime. Ũkĩende thĩ no mũciari Ngai akũrathime. Ũkĩnyitĩrĩra mũciari Ngai akũrathime. Nginya ngĩgimara mũciari Ngai akũrathime. Nduta mĩtugo mũciari Ngai akũrathime. Ũreri-inĩ wakwa mũciari Ngai akũrathime. Ngai akerĩ mũciari Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũciari Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũciari. Mũciari nĩ rũme mũciari Ngai akũrathime.
Haya, tunakuja DJ. Ashikilia hapo DJ. Hawa watu wanakuwa ni wakavionza. Ati na nini? Nawaambia wanakaa anti-mado. Eti inaitwa mamba. Alo, mko ready? Are you ready? Mko sawa? Alright. Sasa hawa watu vile nataka tuingie na wao. DJ, nataka hawa watu waingie kama Eagles. Are you ready? Lion King, are you ready? Weka mikono hapa kila mtu. Twende hapa. Weka mikono hivi. Adaka vionza la. Akadonzweni. Haya. Haya, tulisema haya kidogo ile nini yetu DJ akijipanga. Ashika mapua. Haya, hano akadonzweni. Sio aski, hano akadonzweni. Haya, ndio hao sasa. Weka mikono hivi. Twende hapo. Haya, twende juu. Haya, shuka chini. I like that. Twende juu. Twende chini. Haya, DJ, I believe you are ready. Hiyo ndio pressure ya maana. Haya, DJ. Hapa tu weka mikono hapa. Wewe shuka chini, shuka chini. Sijasema ufanye vitu zako. Unaona na mimi? I like that. Wewe. Andiki shikilia wote wanafanya vitu zao. Na tunaona watu wanaviongea vile mnafanya. Shikilia bwana, shikilia bwana, ngoja. Wewe, sijasema mfanye hivi. Ndio baba tuite hiyo. Haya, tweka njarari, twenda miachupala. Alafu twende atia? Na mtu ende areko. Uturango ndabona ngariyo. Kethira ibwire kiathone kino wakati bwire ndi sawa sawa. Ule mwenzako uko sawa? Aya, DJ from the top, twende. Very nice. Haya, hapa sasa niangalie. Anza kujipiga kifua hapa. Twende hapa. Twende kifua hapa tu. Hakuna kifua.
Circle mzuri.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Haya.
Mengi mazuri tumeyaona, umetenda.
Haya, twende hapa, simama tu mahali uko. Haya, twende hapa.
Ni kweli wewe muweza.
Glory.
Ulitamka
Twende wewe.
neno tulatii. Watumishi wako umewa wote
Ati nini? I hope you're ready to go down.
umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
Haya, twende hapo tu. Hapo tu. Haya, it's a very simple style.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Haya, look at me. Tunaenda sisi wote.
Hakika tumeuona mkono wako Bwana.
Wewe.
Umetutoa mbali kweli, kushika mkono Mungu mahali uliona
Haya, chini, chini, chini. Shuka chini vizuri. Ai. Haya, twende juu kila mtu. Twende hapo tu. Twende hapo tu. Twende hapo tu. Haya, DJ shikilia kidogo, shikilia kidogo. Haya, shika kidogo. Tunahurumia hapa kidogo. Tulisema unaitwa watu wa Kavianze? Watu wa Kavion? Amshiki mapua. Unajua niliwapeleka class, so sitaki mniangusha. Tulisema ni watu wa Kavionzweni. Sherehe tunayo hatuna. Ah, very nice. Sasa vile nataka tuwapange hao watu nawahurumia. Wanakaa poa, si ndio? Wanakaa fiti. Sasa vile kutaenda hapa, mwalimu, hebu kujia hapa kidogo, kuja tu. Kuja tu hivi, shikanishie zako la hapa. Hawa watu nataka washuke hapa chini. Hawa watu ndio nataka wapige mziki. Kama uko na Harrier unione kando. Naweza kuomba ukae chini. Kama uko na V8 pia unaweza niona kando. Unaweza kaa chini. Haya mama, wewe kuja. Nyinyi mmezoea huku. Hawa ni watu wa huko nini? Kuja mama. Kuja hapa kidogo, karibia. DJ, nataka tuende zile za Wakamba. Hawa adwa. Hey. Mwe saba? Mwe saba? Mwe saba sio?
Twi sawa, twi aseo.
Mwe aseo?
Twi aseo.
Mwe ite bio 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 ya bio.
Ya mbuya mbuya.
Naona ni kama nitaongea Kichina hapa mahali tunaendea. Ah, DJ, mko tayari? Nataka tuende za hawa watu. Weka mguu hivi. Vizuri watu wa V8 na Range Rover. Haya. Tunazunguka bwana, twende. Hamzunguki. Wewe. Na kama upi vizuri. Na ngoja upi. Ah, twende mbele kidogo. Twende hapa. Twende hapa. Twende. Ah, shika kiuno kidogo, shika kiuno hapa. Alafu narudi nyuma. Haya, hapo wa Range Rover. Range Rover kuja hapa. Range Rover ni wewe. Haya, kuja wewe, kuja wewe, kuja wewe, rudi. Range Rover. Range Rover tuendelee na hiyo song. Hiyo watu pekee wengine. Angalia watu huko sasa. Ai, kwani yote ni ya miguu? Haya, twende. Ai, jamani kaloka miramulo. Hapo yeye na hapo. Haya, TX. TX wacha. TX isimamaki kwa barabara. TX isimamaki kwa barabara. Acha nikufunze hii. Twende hapa. Inua mguu. Haya, shikilia. Hadi hivi. Ah, twende. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. TX mguu mmoja imetoboka kwa barabara, sawa? Lakini puncture haiwezi nyima TX kusonga, si ndio? TX shikilia hapa. Uko hapo? Tayari? Inua mguu hivi. Haya, hata nyinyi TX zenu zimetoboka. Kwani hazijatoboka? Ah, shikilia mtu, mshikilie bega. Haya, TX twende mguu hapa. Haya, DJ, fanya ile kitu, usijali. Ah. Ah, ndio hiyo inaanza. Ai, TX imeweza wewe. Ai. TX ni hapana ingine. Ingine.
Asante Ngai Mumbi, ataewe Masia, wikitwena mwana, beba mutheu utwike.
Haya, sawa twende tu. Nasikia TX ni ya wadosi hawananga mambo mingi tu. Hawa ni starehe tu.
Unatuangusha.
Wa mutheu utwike.
Ai, jamani Karokemi TX bwana. Ai! Na mwache uchawi mtarudi hapa kwa wimbo. Haya.
Waku.
Kuna Harrier. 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 Auntie, unajua nyinyi ndio mlifanya jina auntie ikapata value kuja. Siku hizi unasikianga auntie wa Harrier, unajua hiyo gari ni machine. Hebu kwanza zunguka kidogo. Weka maringo kidogo. Ai jamani, makofi ya mtoto wa Harrier nyinyi. Na niliwaambia mwache. Hebu shikilia mapua mseme mtoto wa Harrier. Ai, na mwache ubaya, azunguka kidogo mtoto wa Harrier. Jamani, mtoto anapendeza apendezi? Makofi yake. Haya, sawa. Twende ya Harrier. Ukiniangusha na hiyo. Ai! Karo umejipanga?
Ailelelelele athoni ukilai umunthi ucio kwi kyathi kinene
Unajua hizi nyimbo ni wao pekee wanaelewa vile zinasema.
thoka kuu kwenu yuno sherehe mali yenu ngwite na tulela nitwathoka kuu kwenu yuno sherehe mali yenu ngwite na tulela.
Hata sijui. Naimba tu zinaimbwa. Twende. Ai! Aya, wacha nikuonyeshe yangu. Unajua Harrier ni gari kubwa. Kuja hapa. Harrier ni gari kubwa. Sawa, twende hapa. Hapa. Twende chini vizuri. Shuka chini vizuri, shuka chini vizuri. Harrier inakuanga hivyo. Ehe. Wewe milioni. Nuka hapa ni tia. Hawa watu ni pesa. Wanakaa pesa, si ndio? Wanakaa pesa. G-Wagon kuja mbele. G-Wagon. Ai! Kwa majina ni?
Kwa majina
Haya, twende.
Waka waka waka. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh.
Naambia G-Wagon ni ya Gen Z. Twende.
Tunisha speaker, mash it up. Fire, light it up. Oh. Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza.
Naambia tunazunguka kidogo ili G-Wagon.
Mabe konga na doba Johnny Mwaki.
Haya. Haya, DJ shikilia. Weka mikono juu hivi twende. Weka mikono juu vizuri hivi. Ai! Wewe twende hapo bwana. Unasema ai! Abu, ngoja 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 ngoja. Hawa watu hawajashika hiyo. Kulingana na vile naona hii maisha ni ngumu ya ku hauda eh? Aya. Weka, unaona anguka nayo. Nataka tuanguke nayo mpaka tufikishe watu pale, sawa? Aya, mko tayari? Aya, na sisi wengine pia. Mahali tuko tu, hii ni rahisi, sawa? Tunashuka ni? Aya, twende practice. 1 2, twende. 1 1. Aya, you ready? DJ. Hapo tu.
Tushasikia.
Ah, twende. Alafu tukisogea huko. Twende sisi wote hivyo. Aki watu wote.
Tushasikia tukiingia ni
Ah, mko tayari? Ah, twende basi. Weka mkono hivi.
Na bado unakwenda fine, unapiga fine, ya kipiko super fine, acha tu step kwa line fine.
Ati? Ah, twende.
So shake that thing, wine that thing, so shake that thing,
Ati they say what?
chakwela na bado
Shake that thing. Shake.
fine,
Aya, wako inaenda kupakiwa hii.
ya kipiko super
Aya, twende. Aya, wakimaliza nataka nijue waingie design yao. Watu wakapianza sasa, wakimaliza nataka wamalizie. Aya. Lakini wameimba. Nataka wapige poleni. Ni kusweat. Fanyeni hivi, wacha niwafunze. Tunafanya hivi. Mko tayari? Oh, mumeacha kwa gari? Ui. Mambo imechemuka. Na mko na serviette. Hamjabeba serviette? Ziko hapo? Mtumie hizi ama kuna zile special.
Watu wa DJ, waeke wakakae chini, kuna venye nimewahurumia. Nataka tuwaongee yote tu, waende nayo. Mko tayari? Kikamba. Haya, twende. Hapa nasema Wakamba ni wa kiuno. Twendeni hapa tu. Wakamba ni kiuno, kama hakuna kaona kama hujui rudi nyuma. Twende.
Niwe mana kana nimbe.
Haya, twende bwana.
Pewa kila mundu wakitomilo.
Haya, ingeni tu vizuri kama mjitafutie mahali mkae, nimewahurumia sana. Twende.
Niwe mana kana nimbe.
Siwogo.
Nazia pewa pewa kila mundu wakitomilo.
Haya, DJ kamata.
Naitwa Julius Narangwi, ni mwenyeji ya mji hii na nimepewa jukumu moja tu ya kukaribisha nyinyi kwa hii mji na mujisikie muko huru, muko free na muendelee, na tumeshukuru kwa nyinyi kututembelea, especially wale wametoka huko Kathonzweni. Kathonzweni. Mi najua nimekaa huko, msione. Ni mzee ya mtaa huyu. Huko ni kwetu, nilikuwa huko zamani, lakini sasa mi ni mzee ya uchagu.
Uchago. Semeni uchago. Na mbona mnakataa kuongea? Semeni uchago. Mzee wa uchago.
Kwa hivyo sasa mimi naambia nyinyi asanti kwa kuwa na sisi, na mujisikie huru na muwe free. Mkitaka kujisaidia, mi naona iko pahali pale, lakini program are you aware of the program?
Yes, sir.
Okay, program MC atapatia nyinyi, lakini nimesema yote muko karibu kwa hii mji yetu. Hii ni mji ya Narangwi Pimson. Kwa hivyo mujisikie na mkiulizwa mmetoka Meru, Tigania, inaitwa Tigania West. Tigania West, Uringo Division, Kilenchune location, Komo location. Umesikia? Kwa hivyo mkiulizwa mmetoka wapi, msisahau mmetoka Tigania West. Wale ya watu ya kwenu watakwambia, huko mbali. Watasema ni mbali, la ni kweli ni mbali kutoka huko kwenu. Mkitoka Nairobi ndio mko nusu ya tukitoka hapa mpaka Nairobi na kutoka Nairobi kwenda kwenu. Otherwise, asanteni, mujisikie mko huru. Wageni ya Karo na wageni ya Nkatha yote mmechanganyikana hapa. Hawa wengine ni watu ya nyumbani, tuko nyumbani, tumekuja kuhudhuria na tukaribishe nyinyi kwa hii mji, mujisikie mko huru. Asante.
Hey, jamani, mpigieni mzee makofi mazuri. Ongezeni makofi.
Ya wema wako. Asante Yesu sababu umekuwa pamoja na sisi, hata umejalia our friends safe journey. Thank you for being with them, Lord. We thank you even for the food that you are going to take. We take it with a heart of thanksgiving. Tunakushukuru Bwana sababu umetupea hii chakula, tunapokula wacha ikakuwa ya faida katika miili yetu. Na Bwana hata ukumbuke wale ambao hawana chakula katika jina la Yesu. Kuwa pamoja na sisi Bwana, na hiki chakula tunakipokea kwa shukrani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Haya, semeni amen. Haya, sasa kutoka hapo tutanawisha mikono, tutapata kula sisi wote. Chakula kimebarikiwa, tutakuwa tunakula mziki tu. Then baadaye tutakuwa na kusomewa neno na evangelist. DJ, cheza kitu.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha
Watu wa nyumbani. Haya, for the respect, wacha tuanze na wazee.
na dhambi zangu zimetoka.
Kina baba zetu.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Tunaweza inuka waanze. Haya, sawa tu. Haya, kina mama tuje tupate chakula, watoto.
Nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka.
Hata kama tunakula, thank you MC. Najua tunakula, pia tunaendelea kukula hivyo. Nataka kuleta neno la Bwana kwa hizo dakika tuko nazo, na Bwana atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Hii jioni Mungu ameniokoa. Wageni wetu karibuni. Tumefurahia kukuwa na nyinyi. Kana bote wiritwe antu wetu twiritwe, msijali. Karo, huku unawaambia venye nasema. So nashukuru Mungu nitatumia all the languages kwa hizo dakika kidogo. Najua Mungu atatubariki. Jina langu naitwa Alfred Mutethia. Kristo ameniokoa, ni co-evangelist MCK Lobonu. Mahali hii familia mama yetu anaenda MCK Lobonu, sasa mimi ndio mchungaji wake. Na we have even mimi ni evangelist, tuko na our second minister anaitwa Reverend Kendi na our superintendent minister Reverend. So tuko hivyo kwa hii circuit, na Mungu ametujalia kukuwa nao wachungaji Reverend Frederick ambaye ni our super. Na najua leo kuna function inaendelea Kunene, wako huko, there's a function ya kupewa school bus ya Kunene, so tulikuwa tumeongea naye asubuhi na tuko pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. So I want to bring the word of God shortly, na ili tujue hii siku ni ya nini. Najua Karo amewaita watu wa familia, watu wa kijiji, the relatives, na wengine wanaweza kuwa na shangaa tumekuja kufanya nini, lakini Karo na marafiki zake wanajua kile kitu ambacho kimewafanya kukuja mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atuma all the way from inaitwa Kathonzweni, hiyo Kathonzweni akuja mpaka hapa kama hakuna kusudi hilo jambo. Na nilikuwa naona ni kama hata tu karibu ni match na wao, ama hamuoni? Si mnaona? Karibu tu match. So nilikuwa najua they are dressed in their color. Na Karo kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. So this is a very great function, and for the short time ambayo tutakuwa nayo, kuna kitu ambacho tutasoma. It is called a blessing. Bwana Yesu asifiwe. So Genesis chapter 27 verse 27, Genesis 27 verse 27, the Bible says, so he went to him and kissed him. When Isaac got the smell of his cloth, he blessed him and said, Ha, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed. 28. May God give you heaven's dew, and on earth richness and abundance of grain and new wine. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Job chapter 6 verse 24 and 25. Teach me and I will hold my tongue, and cause me to understand wherein I have erred. How forcibly are right ones. Let us pray. Father, we thank you for your word. Blessed be your name for this evening, Lord, even in this function. We thank you, Father, for the one that we are going to hear. Bless our heart. Teach us, Lord, and may our heart be built by you and even our spirit. We thank you, Father, for your word that brings light even to the heart of men. And this is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunaongea na Karo, nilimuuliza what is the reason behind for what to gather us here today, ili akuje tukuje tukule vyenye tumekula na tukashiba chakula kitamu, na alafu tuimbe, tutaimba kama hata kama hatujaimba. The reason behind was which?
Na akaniambia amekuja ili akuje kushukuru mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama wazazi wake. Na kitu kimoja nataka tujue, wakati tunanena maneno, na hilo somo nimesoma kitabu cha Job, wakati mwingine we speak once, but the ones that we speak, ama yale maneno ambayo huwa tunanena, maneno hukuwa na nguvu sana. Na katika ulimwengu ambao tunaishi, hata ulimwengu ambao tuko leo, words are very powerful. Wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, in the book of Genesis, the Bible says, and God said, let there be light, let there be day, let there be waters, let there be everything that we see. Mungu wakati alikuwa anaumba, aliumba kila kitu kwa kutumia maneno. Na pia sisi kama Wakristo ama wale watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu, kama kuna kitu ambacho tunakuanga nacho cha thamani sana, Bwana Yesu asifiwe. Ukakwetha kwi kintu twithira twina kio twende kiumba twanania ikanyo ketu ni ulimi wetu ama mdomo wetu. Vile utatumia mdomo wako itamaanisha ama itaonyesha vyenye you will live here on earth. And I want to start by saying the ones that we speak have power. They are more powerful than many people realize. The ones that we may speak, they are very powerful. The ones we say can put a smile to a person, or they can put tears to a person. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno ambayo tunanenanga yanaweza akafanya mtu alie ama yanaweza akafanya mtu afurahie. Na nitakuja ili tujue ya kwamba chochote ambacho kitafanyika hapa ama kile ambacho Karo na marafiki zake wamekuja kufanya ni kitu ambacho kitakuwa cha muhimu sana, sababu tunaweza, we can encourage each other by words, and even we can bring harm to others by words. So words are very powerful on earth. Na nimesoma kitabu cha Genesis ambacho kinaongelea mtu ambaye alikuwa anaitwa Isaac. Na Isaac alikuwa anataka kubariki watoto wake. Na wakati anataka kuwabariki, aliambia mmoja ambaye ni Jacob aende. So Esau ndiye alikuwa abarikiwe. Lakini unajua tumesoma Biblia, iligeuka ikaenda kwa Jacob. So anamwambia ya kwamba na uende unitayarishie kitu kizuri ili ukuje na mimi nikubariki. Na uwezi ukashindwa, wewe you have a greater future. Yaani unanena haya maneno juu yake. Na huyo mtoto hata akifika mahali ambako kuna confidence yake, ameenda amekuta wanafunzi wengine wanamwambia kwamba wewe utaweza hili. Anasema, anakumbuka ya kwamba my mother, my father aliniambia I can do this. Unamwambia kwamba you can do it through Christ who gives you strength. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu itasaidia mtoto. Jambo la pili ninapomalizia, the ones that we speak to our children, they always create a protection and favor. They always create a protection and favor. Numbers chapter 6 verse 24, Mungu alikuwa anabariki wana wa Israeli, anaambia wakuhani ya kwamba wakienda kubariki watu na waambia kwamba the Lord bless you and keep you, and the Lord make his face shine upon you. This was the priestly blessing upon the children of Israel. Ya kwamba wakati wakitoka, hiyo ndio ilikuwa the role of the priest. Always to bless them, always to encourage them, because that Blessing will always give them protection. Bwana Yesu asifiwe. That blessing will always make their future to shine. So if you want to see a generation, if you want to see your family ikiwa inainuka, familia ambayo haiwezi kashindwa na kitu chochote, always speak positive ones upon them. Bwana Yesu asifiwe. Always bless your children, not just for today. Bless them even for the future. Wanenea hayo maneno ya kwamba nyinyi napenda the current education system. Ati walimu wenye wako hapa, si ni hivyo? Si ile performance anaweza fanya hapo hapo class. Ina base hata na mwenye ako na talent ya kucheza mpira, mwenye ako na talent ya kukimbia. Sasa nilikuwa nasema kama nilikuwa wa hii system, saa hii mimi ningekuwa the Kipchoge wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilikuwa naenda 12 na 24. Mimi nilikuwa naenda 12 24 nazunguka namba 2 yangu. So namba 2 nilikuwa kama singezunguka namba 2 singesikia kama nimekimbia that race. So that was my talent. Lakini ilifika mahali ikabidi tu niachana naye juu Kenya lazima hata ikiwa na kukimbia, huyo mtoto anakuwa shaped with that line. Na ndio maana unaona ya kwamba watoto saa hii wameanzia hata na nafurahia wanavaa gown ile ya graduation gown, akitoka akienda PP3, akiwa PP2, PP1 I mean, akienda PP2. Okay. PP2 akienda grade 1. Msijali, evangelist ako karibu kufika hapo. Akifika hapo Mungu atamsaidia. So let us be people that will always shape our children with the ones. Nimesema ya kwamba maneno ambayo tunanena, na kama kuna kitu ambacho hakitawahi kufa, nataka kuambia maneno hayakufangi. Maneno hayatawahi kufa. Na uangalie, wakati Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake, alifika kwa mti na akakuta huna mazao, na au huo mti au ilikuwa season ya mazao, lakini aliangalia akaona huna mazao na akaamua kulaani. Na wanapita wanarudia hapo tena, na wanakuja wanaangalia ule mti, wanasema wanaona ya kwamba the tree now has started to wither, imekauka. Na wanafunzi wake wanamuuliza ya kwamba huu si ni ule mti ambao you cast, ule mti ambao ulicurse. Na ule mti Yesu hakuchukua panga akate mizizi, alitumia maneno. Ezekiel 37, Mungu anamuuliza, "Can these bones live again?" Anamwambia kwamba they can live by your word. Na Mungu anaambia Ezekiel, nataka unenee hiyo mifupa, na hiyo mifupa itakuwa a great army. Na vile alifanya, that is what happened. Brothers and sisters, naomba ya kwamba Mungu atusaidie kila wakati, yale maneno ambayo tutakuwa tunanenea, hata wale watu wako karibu na sisi, let them be ones to encourage. Ukikutana na young people, they are dying out of hunger, out of depression. Speak a word that can encourage them, a word that can lift their soul. The situation inawaambia kwamba you cannot make it, but go ahead of the situation. Mwambie kwamba wewe you can make it. Even if your family, no one alifika hapo, you can tell them that you will make it. Ones that will show them that they have a future. Praise the Lord Jesus. Na Mungu atusaidie na Mungu akuwe pamoja na sisi katika jina la Yesu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tupigapigie Bwana Yesu makofi. MC, karibu, sijui kama
Haya. Jamani. Mchungaji Ambi. Haya, karibu sana. Tell us about introduce the family, tuwajue wote ili tupate kuendelea hapo kwingine. Karibu.
Okay.
Karibuni, nimeambiwa nirudi hapa tena ili ni introduce members of the family. Kwa hivyo nauliza Kiria family itokee hapa ni muintroduce kwa wageni. Siwaoni, siwaoni na wako na ninawaona, nawaona, nawaona. Vero kwanza, wewe ndio unalia kwanza.
Tuwekee ngoma. Hao watu wa familia hawawezi kuja hivyo tu.
Wapi ile mzee? Wapi ile mzee? Huyo iko nyuma hapo. Si ni mzee ya Vero? Kwani tutakuwa na Vero bila wewe? No, hata kinya. Bukea kurigara tu family inene, inene. We. Lona. Roana. Mbua, mbua. Okay, tu family inene, ita family Kiria.
Excuse me, sir. Kindly, sir. Hao watu wamekuja, sir. Na hakuna kitu wamefanya. Allow me, si ndio? Haya, DJ, mmekuja tu hivi, si ndio? Mlikuwa mnaona mnaenda wapi? Eti mnaamka tu. Kwani Karo alikuwa analipia instruments zile zile kazi gani? DJ, fanya ile kitu. Hapa nataka kuwapeleka shule. Haya, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Hapa. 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 Ready? DJ. Kunayo ya mbio, kunayo ya mbio, kunayo ya mbio, kunayo ya mbio. Lazima wafanye mbio peke yao. Ah, peleka mbio kidogo. Ah, tuende mbio. Tunaongeza. Ah, wewe chini mchezo. Thank you, sir. DJ, oh, DJ.
Okay. Okay, asante DJ, umechangamsha watu na yes, patia huyu mwingine.
Hope Angel Mtanu.
Mtano. Na iko ingine hapa nyuma.
Praise Gatwiri.
Gatwiri. Na huyo mwingine?
Sharon Makena.
Sharon Makena. Wewe kijana.
Fidel Muguna.
Muguna.
Lina Makena.
Okay. Karo rurio related atia? O. None auntie. Ari tindoli. Ndoli kana uga hu ende.
Auntie.
Muguna.
Auntie.
Oh, okay.
Giovanni Motea.
Motea. Basi lete. Tukuthiria ni ata?
Auntie.
Na wewe?
Aunt.
Na wewe?
Auntie.
Na huyu? Urere kwaria na.
Mom.
Okay. Okay, tukuthiria Jesse no ende ina tukwambiriria gatwambiririe right or gatwambiririe kagendo ambiriria itu igoro au wana na ne atabokari aba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Kagendo Gituma. Mimi ni auntie yake Carol.
Sababu babake na bwanangu ni brothers.
Praise God. Mimi naitwa Judith, naitwa Ratanya Kirigia. Mimi ni auntie wa Caro.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Anne Arangwe, a senior citizen, a retired banker. Huyu ni bwana yangu. Caro ni my daughter.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I'm Mercy Karim Kenywa. Mimi ni auntie wa Caro. Baba yake na bwana yangu ni brothers.
Bwana asifiwe. My name is Kadha Kurunya. Caro ni my daughter.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Eunice Mwendwa. Caro ni my sister. Nimeolewa na brother yake. Nimewakaribisha wote kwa sababu sitapata wakati tena wa kuongea. Nimekaribisha hao wasichana wa kutoka huko. Mmetufurahisha sana. Hata MC nimemshukuru sana kwa ile kazi mzuri amefanya, na hao wametupikia chef wetu, nimewakaribisha sana tena na tena. Hiyo chakula ilikuwa na utamu ama ilikuwa na utamu sana, wamepika tukasikia vizuri. Mwashwe na imani ya Bwana.
Okay, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Karambu Mwiti. Zaidi ya yote nampenda Yesu. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Charles Gituma Narangwe. Mimi ni anko ya Caro. Brother to his father.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Ronald Mugambi. Caro is my sister. Ni yeye amenifuata. I'm the third born, she is the fourth born. Second to the last. Karibuni sana.
Praise God. Mimi naitwa Clifford Shatanya. Caro is my cousin and that's my mom, second from the first person. Thank you very much.
Praise be to God. Yeah. Okay, praise be to God. Naitwa Lorna. Caro is my friend, and I'm also married to his cousin, to her cousin. Yeah. So, yeah, it's family. Okay.
Praise God. I'm Juliet Kaiburi. Dennis, I'm married to cousin to Caro.
Hello, I'm Dolly Nkatha Kenywa, cousin to Caro.
Akamba mwĩ aseo. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa John Narangwi. Na nasomea Machakos Technical kũu nĩnĩsĩ Kĩkamba vanini. Na ndiko kukenga indi. Otherwise, Caro is my cousin. I'm a senior citizen, an engineer with Kenya Broadcasting. So I know the waves, I know everything. So get right.
Praise God. Kwa majina Dennis Kaira. Caro ni my cousin. Mimi ni babake. Mimi nimezaliwa babake. So ni cousin yangu, lakini saa zingine ni mtoto wangu, si ndio? So karibuni sana. Siku ile nitakuja kumtembelea huko, nitafurahi sana kumuona, si ndio? Mnanikaribisha? Sawa, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Veronica Karambu. Caro is my sister. I'm her eldest sister.
Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Ni wa milele na milele. Naitwa Boniface Mutuku. Andu ma musitia semesio. Karibuni tumete kundu kumwe kwitu ni Kibwezi East na yenyu mwe West. Tigo? No ku I'm married to this family. Caro is my shemeji, married to the elder sister. Tunawakaribisha.
Okay, DJ, tumefanya introduction. Kwani iko kitu ingine ulikuwa unataka tuongee?
Kitu kingine.
Yes, yeah. Okay, karibuni. Wachana na DJ. Mmeona family is a big family and we thank God. Ametuweka pamoja sisi for
Oh, tuwele tware kibi.
Kikamba na mbina milioni
Andu a muciĩ mwĩ aseo. Ova nĩ o muciĩ.
bani musi.
Bani muciĩ. Nyinyi kwanza mmechelewa sana mkiniambia tuyova tuyova. Hizo tuyova zilianza saa 4. Sitateta.
Karo, wacha nikwambie, hiyo ndio kazi yao. Wanakuambianga hata huko kwao.
Hey.
Nimekaa huko, wanakuambia over over kutoka asubuhi mpaka jioni.
Tuyova since 8. Tutateta tukifika Nairobi, si hapa home. Juu mlisikia kuna kiboko hapa? Military. Sawa, karibuni sana by the way. Aya.
Hata kama unasikia iko kiboko, hiyo iliisha sasa. Is a citizen, senior citizen. Nilikuwa huko kwenu nikazunguka hiyo yote Ukambani. Hakuna Ukamba utaniambia nikose kukuambia nilikuwa huko.
Ngoja. Ngoja Mkamba, TX iko wapi? TX? Ukambani ni gani Ukambani? Oh, hapa yote. Hapa tulikuwa na G-Wagon. Mwambie kitu. Yako ilikuwa gani? Harrier. Oh, hii ni ile Harrier. Oh, pole, pole. Ui. Haya, mwambie kitu.
Kitu.
Kitu. Kikamba. Ah, sasa wewe unaniangu. Unafanya Kasongo tumalize kabisa sasa wewe. Ah. Hapana si. Oh, pole.
Ni salamu, salamu anapeana.
MC anakuanga hivyo.
Nitwetye uekeo nundu wa kuvika twi asele.
Okay, tume excuse nyinyi.
Ila ingi twikakengane twasye twiova.
Okay, na
Hebu fungulia. Ngoja. Fungulia hapo. Finyie hiyo kitu. Hey, unasikia tunachocho? Wanatuchocha, si ndio? Eh? Wala yako sawa. Hebu guza tusikie kama inafanya. Hebu fungulie. Ah, nice one. Ehe. Endelea.
Citizen.
Yeah, yes. I really respect him. Yeah.
Ninendeeiwe ni kuu ni ivinda yakwa ya mbee kuvika kuu.
Okay, asante.
Yeah, na ila ingi mwatuthocha.
Unasikia ananiambia amefika hapa mara ya kwanza na amefurahisha.
Ndyavika.
Nimefurahia. Wewe hukusikia sasa nisipointerpret wewe utajua. Kwa sababu yeye amesema amefika hapa mara ya kwanza na amefurahishiwa na huku the environment.
Allow me to excuse senior citizen. Thank you so much.
Telling me what I owe you. Telling me what you want me to give you. My darling. Isabella, oh Isabella, you know why you be feeling awkward. She got
Aweka maringo kidogo watu wa Kabonzeni chini chini.
my darling.
Ah, unarudi hapo tu. Haya, tunakuja, kujeni kujeni. Wale wako wamefika, poleni. Tulikuwa tuna adjust. Mmejipanga?
Mabega tu, shikana mabega. Shikana mabega. This is a very big family. So nataka twende juu. To the left. Where's the left? To the right. To the left. Ai! Jamani, shangwe nderemo kwa hao watu. Ah, twende hapa. Tunaenda mbele kidogo. Alafu tunarudi nyuma kidogo. Very nice. And it's a very wonderful group. Wanakaa aje jamani? Pamami betu wala bena. Oturingi karuki mikala ka tuka ba miro. 3 4 5 twende. Ai bwana, we sawa, kama inaweza toka vizuri ukiwa umefunga ile pua moja, hebu fanya hivyo twende. Hali 5 6 7 8. Chonjo. Hapo awende tuite amo kabisa. So without wasting time, kindly introduce the group.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Diana Kimanzi. Mimi ni cheerleader wa Vision na mimi ni rafiki ya Caro, tunaishi Ngong pamoja.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mbitawa Makena kuma Chogoria. Caro ni rafiki yangu sana. Bado hamnijui? Hai.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Winnie Kamau, msichana wa Mlimani huko Nyandarua County. Caro ni rafiki yangu na tunaitananga co-wife. Nani anajua co-wife? Nani ajui?
Go away.
Mnajua co-wife?
Eh.
Aya, sawa, asanteni.
Ndivyo iko hivyo? Eh? Oh, sawa. Nilikuwa nimefikiria nimejishindia.
Bwana asifiwe.
Sasa
Mi naitwa Dorcas Mweni. Caro ni rafiki yangu.
Asifiwe Yesu. Ubo wenyu. Ubo wenyu.
so
Mnasema ni museo. Naitwa Judy Mweni. Caro is my friend. Mimi ni member wa Vision Girls.
Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Christine Dinda. Caro is a good friend of mine. Tumekaa na yeye almost now like 4-5 years. And she's a good girl. We love her.
Habari zenyu tena. Tunaitwa Vision Girls, ni kikundi ilianza a while back. Tumekuwa tukitembelea wazazi tukiwashukuru. Actually tumezungukana sisi wote. Kuna wenye hawako hapa, we are 12, lakini wengine hawakuweza kukuja. So Caro ndio wa mwisho. Tumemaliza kutembelea wazazi na tunashukuru sana, tumebarikiwa. Na tumekuja, mam, tumekuja kusema ni asante na kukushukuru on behalf of Caro. Ukibariki Caro, pia sisi tunaomba baraka zako. Asante.
Jamani, tuwapigieni makofi mazuri. Ah, nimeambiwa wamemaliza. Mimi nafikiria bado mko na uhodo. Ah, poleni. Aya. Uhodo ni baadaye. Aya, all right. Mulienda aya. Sasa ni saa 10. Ni saa 10? Sasa ni saa 10. Ile mlikuwa mnafanya mkiambia teacher kwa heri, hiyo ndio tunafanya. You know I'm a teacher by profession, all right? Sasa nini MC lakini bado mwalimu MC. DJ, fanya ile kitu. Cheza hiyo kitu. Haya, kaa tayari wewe kwa kitu yoyote. Haya, tunaenda hapa tu. Twende hapa tu. Hivi tu. Ah, wewe tufuate mara mbili mbili. Very nice.
Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie.
Ah, tunaenda chini, tunaenda chini. Wewe shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Kwa magoti. Wewe kwa Yesu unaenda kwa magoti. Wewe shuka kwa magoti.
Na dhambi ya kuokoe wega.
Sioni.
E baba na mama, Bwana Yesu awaita awaokoe, mwachane na shetani.
So tusonge to the left and to the right. Are you ready?
Hata nyinyi vijana mtaokoka, awaokoe, mwachane na shetani.
1, 2, twende. Twende. Haiwezi toroka hii.
Hata waganga Bwana Yesu awaita awaokoe, mwachane na uganga.
Simama. Wewe kuna watu wameachwa.
Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu, alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Ni wega.
DJ kamata bwana, kamata ngoja kidogo. We, haya mko sawa mpaka hapo? Watu wa Kafanzeni mko sawa? Unajua leo natingiza V8 na Udi unanicheza na kuona. Haya, so at this juncture tunataka kumkaribisha hii group, tunataka kuwakaribisha wawekewe ile wimbo, wataenda nayo mpaka pale. Sijui vile mnafanyanga mambo yenu, muende ndio tuweze kwenda the next step ili tuweze kumaliza mapema. Who should I give this microphone to? Your chair lady, take over. Ukitaka wa watu wasitoke hapa ni sawa. Nani amewaambia muende? Na mko na mchezo? Wacha chair lady aongee. Chair lady.
Wacha niwasamehe, mnaweza mkaketi. Sisi tumezoea kuzienda.
Naomba sisi wote tusimame jamani, wanapoingia tusimame tu sisi wote, tusikuwe tumekaa chini jamani. This is a very a good place.
Watu wetu, naona ni kama watu wa Kavenzela ndio peke yao wanaimba. Hebu sisi wote tukuje jamani. Kujeni tu. Wacha hata sisi tuimbe wakiimba, si ndio? Tuimbe wakifanya nini? Twende.
Mulungu Baba ndaramba mbere yako ndebyendaso Baba ndebionange nandabyona bikalika njarere bebaliria na ngige na mari maga na itarimo byaku ukareka ngoma ibinyandia mwaramiria miaka besu utalime na itarimo byako bebaliria na ngige na
Tuende kila mtu. Wewe ruka. Weka vizuri. Ruka. Ai. Twende. Kila mtu. Weka waipa vizuri. Kanyaga vizuri. Pumzike kidogo, twende. Weka vizuri, twende. Jipange mabega. Jipange mabega, jipange mabega. Twende. Twende. Ai. Ai. Tunaruka. 1, 2, 3, twende. Weka vizuri. Haya, DJ kamata kidogo, kamata kidogo. Kamata kidogo.
God bless.
Yes. Iko sawa, si ndio?
Yes.
So for the interest of time, this is a very wonderful moment ambayo tunataka kupatiana kwa Mama Caro na Caro ili aweze kumbariki Caro. Caro tumuombee sisi wote anapo receive the blessing ile ambayo ilisemewa na mchungaji. I receive ili tuende hapo kwingine tumalize kwa mapema. Tuko pamoja? Yes, so kindly chair our group, Vision Group. You can have this microphone.
Aongee na mam, kama ni msamaha ataomba mam kwa vitu alimfanyia zikamkera, na mam ubariki Caro ili anapoondoka mahali popote anaenda baraka zimfuate. Tafadhali Caro, you know what to do. It's okay. It's okay. So for now, Caro is talking to her mom to receive her blessings. So
Nontu makosa bwithia ukitharimu kuma kiuni pia blessings from me, no problem with you. Amen. Caro, you are my blessings from your mother, no problem with you. Makutano na mburi ila ni ikata ndakwira wote makosa ke mami you are all my blessings. Amen.
Asante mom kwa kubariki Caro. Sisi wengine pia tutaomba baraka zako. Wewe kama mzazi wa mwisho mwenye tumetembelea, umebeba baraka za wazazi wetu wengine wote. So pia sisi tutaomba baraka zako.
Asante mam, tumeshukuru. Na mbele yetu asante mam. Na mbele yetu kama Vision Girls tuko na a small token ya kuomba baraka kutoka kwako, so tutashikania kama sisi wote ili uibariki. Asante mam, tumeshukuru. Tunakuombea miaka mingi, afya njema na ugonjwa isiwahi kutaja jina lako. Tunakuombea ndio hata tukikuja tena na tena, tunataka kukupata ukiwa na afya njema, tunacheka, tunakula pamoja mara kwa mara. Asante na Mungu akubariki. Kwa familia kwa jumla, asanteni sana kwa kushikilia Carol. She's a very good girl. Mama, hata ukisikia Carol ako wapi, jua tuko na yeye. Akikosa kushika simu, chukua simu ya chairlady ama yangu, uliza Carol ako wapi na utasikia tuko na yeye. So asante sana kwa kutupatia msichana mzuri na tutaendelea kumshikilia. Asanteni na Mungu awabariki.
Yakaire amata. Ya kerere amata. Eretu, okay, watu wa Kabozeti tunasema hii ni ile inapata wa mapacha. Vile inakaa. I think that's it. All right. Haya. So naomba hao wengine pia tukaribie. Waya ado Kabonzeni, shikeni wale watu, kuna wale watu wako ama wacha tuweke hao watu wote pamoja katikati kwa sababu tunataka kuwaombea. So kindly let's stretch our circle. Naomba tu stretch, tushikanie mikono kutoka hapa. Karibia tu kidogo, shuka tu kidogo, shuka tu kuja mpaka hapa. This is what is called family. Hii ni familia yote tukiwa hivyo. So we'll be guided by evangelist tukienda kumaliza before tukule keki. Karibu.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is a very great thing. We thank God for this group. Nataka tuinue mikono yao yetu tukiwa tumeshikana hivyo juu yao watu wenye wako hapa katikati. Tukirieni njara cietu twatene wao. Ndenda twarie miario iguru ya naba. And these ladies, God will go with them. Mama amewabariki na tunataka pia sisi kusema wamebarikiwa na Bwana. Weni Mwathani Baba, Mwathani Baba, itukutharimana ba yitwenera Jesu Kristo kura kuonthe baeta bakona kitharimo kia Mwathani.
Nakona kitharimo kia Mwathani.
Mwathani aetanagia amu nabo
Mwathani agĩtanagia mũno njĩra-inĩ ciao kona wega wa Mwathani kĩrĩ nyũmba ciao kinya kĩrĩ ana bao bakona wega wa
njĩra-inĩ ciao bakona wega ba Mwathani kiri nyũmba ciao kinya kiana bao bakona wega ba Mwathani. Mwathani abakaria kinya nguine ciao twari kitharimo riĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Mwathani abakaria kinya nguo-inĩ ciao tũrarĩ kĩtharimo rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Kuma ruari tukaria acore, tunawabariki wabebe baraka za Bwana mahali ambako wataenda watapata kibali katika jina la Yesu.
Kuma rwari tukaria acore tunawabariki wabebe baraka za Bwana mahali ambapo wataenda watapata kibali katika jina la Yesu.
Wamebarikiwa na Bwana wanapoingia na wanapotoka, wamebarikiwa na Bwana.
Wamebarikiwa na Bwana wanapoingia na wanapotoka, wamebarikiwa na Bwana.
We call them a blessed generation in the name of Jesus.
We call them in the name of Jesus.
Wacha tuombe. Bwana, katika jina la Yesu, ni asante sababu wewe ni mwema kila wakati. Lord, I want to speak a blessing upon these great ladies, the visionaries ladies. Thank you, Father, for bringing them to us today. And Father, even we speak a blessing to the life of Carol in the name of Jesus. As your servant, I speak a blessing and say that Carol is favored in the name of Jesus Christ. The face of God will shine upon her in the name of Jesus. Na mahali ambako Carol ataenda kutoka siku ya leo, mahali ambako hakuwa anakubalika, amekubalika katika jina la Yesu. Na neema na baraka za Bwana juu ya maisha yake, na hata kazi ambayo anafanya amebarikiwa na Bwana. Bwana unaenda kumpea promotion katika jina la Yesu, Sababu Bwana, she has honored her mother. I pray for a special blessing upon them. In the name of Jesus Christ. Wherever they go, they are blessed. In the name of Jesus Christ. I want to say that the face of God will shine upon them. In the name of Jesus Christ. These ladies, they are blessed of the Lord. From today, they will see your goodness in the name of Jesus. They will see that your goodness in their life in the name of Jesus Christ. Bwana, hiki ni kisasi ambacho kimebarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Kama vile tumeinua mikono yetu, tunasema ya kwamba Bwana, wanaporudi wamebarikiwa na Bwana, na hiki kisasi ambacho kitainuka katika taifa la Kenya ambacho kimebarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Mwathani bwega nontu bwa kwithira these ladies kinya becoka Mwathani nja ciao ibatharimi uwe ndene ritwa ria Jesu Kristo. Bwana nkaria nthumba yaku Mwathani nkwari kitharimo yaku kitagia nabo kinya na bao Mwathani bakona kitharimo yaku ndene ritwa ria Jesu Kristo. Even their generation will see your doings and your deeds in the name of Jesus. We call them a blessed generation. No one will curse them in the name of Jesus. We bless them from today in the mighty name of Jesus Christ. Wherever they will go, I pray that, Father, they will see your favor. They will see your goodness in the mighty name of Jesus Christ. Bless them, Father, and may your blessing be upon them. And this is our prayer in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. We speak a blessing. Someone say amen. Amen. Mmebarikiwa na Bwana. Hicho kitu ambacho mmefanya, Mungu atatembea na nyinyi. God bless you.
Thank you, thank you, thank you, our evangelist. May God bless you too. Sasa nataka tukate keki. Tusiende mahali tu. Nataka tupige ka dance kidogo. Najua we are a bit tired, lakini tuko kumalizia. Tuko kufanya nini? Ambia mwenzako tunamaliza. Haya, sasa mshaisikia kuna ile inaendanga hivi. Haya, tufanye warm up kidogo, DJ akijipanga. Twende hapa. 1 2 1 2. Haya, inua mkono juu hivi kidogo, sawa. Twende. 1 2, twende. Haya, sasa in the meantime, Carol utakuwa hapa. Utakuwa umekaribia kidogo hapa. Your girls, sasa mmejiita Vision Girls. Nikituita girls, I hope hamtanipiga viboko. Haya, so the Vision Girls will guide you. Mtashika kisu, watakusaidia kukata hii keki, alafu tutaikula. Sawa sawa. Haya, DJ. Twende hapo tu.
Kinanda
Twende hapa.
Kinanda.
Haya, twende hapa. Haya. Siwaoni hata evangelist usitoroke tena. Haya, twende hapa.
Kinanda.
Hello. Haya, shikilia DJ. Hao watu wametoka. They are very tired. Actually, today you've danced and danced and danced. And so, hey, haya. Niwapeleke aje? Hey. Dance. Hapo umewezewa? Haya. So, for the interest of time, naona watu wamechoka sana. Wacha tuingie tukule keki. Si ndio? Carol, si utaweza ingia na dance kidogo, sawa? Weke kinanda. Hebu weka hiyo kinanda, Carol hajachoka. Hii ni Audi.
Nyamombera kugitira
Ah, twende hapa. Vision Girl.
Kinanda
Ah, twende hapa.
Kinanda Kinanda itumuthumbĩ kuthuka rũciaro no rũrĩa
Ah, twende.
Kinanda gwe ina kinanda itunthurio muthongo mona kiana nĩ kĩmwe Kinanda
Sasa kuna chakula mbele yetu. Kuna chakula mbele yetu of which Carol na mama yake watashare. It is a symbol of a tradition. Sijui mnaita aje huku Kimeru.
Hii inaitwaje na Kimeru? So hii ni ile mama alikuwa na akipikia Caro. So tutaomba wakate pamoja. Tuwapigie makofi. Na mama sinyongwe. Mama sinyongwe. Upatie mama mpaka hiyo keki iteremke yote. Good girl. Mom, pia wewe tuta request umishe Caro.
Mami, maitũ wĩna kũndume, njũkĩte gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera. Mami, maitũ witũ mũnjiari, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera. Mami, maitũ mũnjiari, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara.
Mom, tutakuruhusu ukae chini. I understand shosho ya Caro ako hapa. So shosho, kindly. Caro, peleka keki mpaka kwa shosh.
Ai, ingikaro kemilo irenge.
Makofi.
Ni rugendo rugukinya mwanatokaniro janjira nembije umpendete
Asante. Anafaa kukupea pia kindly.
jabata na ugatiga gompenda mwanka muthiro jondi maroke mama.
Asante. Kuna brothers wa Caro, kindly. Brothers wa Caro. Brothers wa Caro and sisters, kindly. Brothers and sisters wa Caro. Tuchangamke juu ya masaa. Tunaenda Kathonzweni.
Brothers wa Caro na bibi zao, sisters wa Caro and their husbands, kindly.
Unaburudisha moyo na Mungu atupa aibu tukiyainua macho. Na Mungu atupa aibu tukiyainua macho.
Asante. Asante DJ. Caro, you have uncles, and uncles are people that you respect. So I ask you, uende mahali uncle zako wako.
Ukankwinie muthoni, ukankwinie, ukankwinie utikauge utirainagwa ikanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa ni mwene. Ukankwinie, ukankwinie mutori, ukankwinie, ukankwinie utikauge utirainagwa ikanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa ni mwene. Nakamwena, nakamwena mushore, nakamwena.
Sawa.
Mutori ukankwinie, ukankwinie utikauge utirainagwa ikanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa ni mwene.
Aunties, aunties.
Nakamwena, nakamwena. Ukankwinie, ukankwinie muthoni, ukankwinie, ukankwinie utikauge utirainagwa ikanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa ni mwene. Ukankwinie, ukankwinie na mwari, ukankwinie, ukankwinie na wije na ashore kanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa ni mwene. Ukankwinie, ukankwinie muthaka, ukankwinie, ukankwinie na wije na ashore kanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa ni mwene. Nakamwena, nakamwena kambwere, nakamwena, nakamwena utikauge utirainagwa ikanyiri ikainagwa ani mwene kanyiri ikainagwa.
Asante. Tutauliza our
Haya, shikilia kidogo DJ. So tuko na kanisa. I think you must be the chair bwana. Na uko hapo tu, hebu inuka na marafiki wa Mama Caro. So tuanze na Muts, wekea Muts Kagoma akuje apewe keki, na pia marafiki wa Mama Caro pia wakuje wapewe keki. Muts, harakisha kidogo. Kama kuna executive wa MCK Lobonu pia wanaweza kuja. Kama kunaye mwingine ako hapa. Mtu unakuja aje ni kimerumeru. Watu wa church Lobonu, kujeni hapa mlishwe keki na Caro. Na marafiki wa Mama Caro wako wapi? Marafiki? Marafiki kujeni, marafiki especially wa chama.
Najua nawapea chance tukienda kumaliza kabisa. I wanted us to rush the program ili tuweze kuwaachilia marafiki wetu wale wanaenda mbali. And now tukiwa tumefika hapa mambo. Haya, marafiki wa Mama Caro wakari Kendi.
Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩ aũ tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩ aũ tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga.
Ashikilia DJ dakika moja, dakika moja. Kwina muchore wa Mama Caro eta wa Kendi. Muchore o Caro. Oh, muchore o Caro eko.
Njĩra mwisho wamwĩrĩte wĩra tene ũkĩgũra kaũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra.
Aya, ukuje sasa pole pole.
Njĩra mwisho wĩinũkĩte ũkĩmũkora agĩkwĩra nĩ mũnogu ũkĩmũcocora magũrũ. Egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda.
Aya, Kendi utakuja, Caro utakuja tu naye pole pole umpe keki.
Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Njĩra nĩrĩrĩa mũico wagũrĩte gakandi ka wendo ũkĩandĩka ciugo njega ũkĩmwĩra ũrĩa ũraigua. Njĩra nĩrĩrĩa mũico wamũhĩmbĩirie wega ũkĩmũmumunya wega ũkĩmwĩra nĩngwendete wani. Egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Atĩ nĩ nginya rĩ ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini.
Utampea keki.
Kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda. Mũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Emmanuel Ngai waku na ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ nĩ arĩa othe ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũĩra na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona
Tusiende, tunataka kumaliza dakika moja tu, tunamaliza dakika moja tu. DJ shikilia, shikilia, shikilia. Naona time imeenda sana. Thank you so much. Being your MC, MC Ken. Bwendo menya, bwendo mbona, Caro nya namba. I work with Prime Events. Ni yule mtu pale, wenda tents wamona, wenda photography no liars noe ako ni mtu rombi ke utethia. My DJ anaitwa Collins, DJ mnoma mnoma pale. Thank you so much for your time. At this time niko kualika mtoto wa John Fay. Who is John Fay? John Fay atuthiririe. John Fay. John Fay, is he around? John Fay. Tito M. Yeah. Photography hii yote ya leo ilikuwa under Tito. Tafuta mtu anaitwa Tito ukitaka picha ama ukitaka kuchukuliwa video katika sherehe yako, ukitaka tents, tafuta mtu anaitwa Moods, zinaitwa Prime. Na mimi ukinihitaji mahali, ukitafuta Mood pia utanipata. So where is John? John Fay. John Fay.
Danda, Tuna shukurani mingi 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 kwa kufika kwetu, kukaa na sisi hiyo masaa yote, kutufurahisha, kula chakula ile tumepika na mkatuonyesha upendo wa juu sana. Asanteni sana, mubarikiwe na Mungu awasaidie na njia zenu zote zote. Ukifikiria kufanya kitu, Mungu atakuwa mbele yako. Ya pili, wale wapishi wametupikia chakula na washukuru, mmetufanyia kazi mzuri na sijasikia malalamiko, tumeona chakula kitamu na Mungu awabariki, muendelee na kazi nzuri. Caro, thank you so much. You are the power behind this day. You are so good to us. You are so good to your mother. You have shown us the route. Ni vile hatuna chama kama hii, lakini tutaunda. Ai, ai, tutaunda. Kama ni hii chama, ni tutaunda yetu. Kama ndio style, tutaenda hiyo. Wapishi, muwe tayari, tunakuja very soon. Otherwise, mimi sina maneno mingi ya kusema, ni kuwashukuru nyote, kuwatakia mema, safari njema, na Mungu awabariki huko maboma mwacha nyuma, msikute ziko hai na ziko na upendo mingi zaidi. Asanteni sana.
It has been a good day. Mama mnindole, mnasikia kizungu? Moods? Unasikia kizungu? Hello? Ah ah. Anyway, thank you so much guys. It's been a good day. Hakujanyesha. Juzi kulikuwa na mvua.
Mungu anatupenda.
I know, right? Ah ah. Wapishi? Mnaenjoy cake? Unaona vile tulienjoy food, hebu enjoyeni hiyo cake. Iko na chumvi, sukari, majani. Oh.
Wapishi, kuna takeaway? Na tuko na safari ndefu.
Wako na safari.
Sijui.
Wakifika Mwea hakuna kununua tio. Niko hapo. Take away. Makena. Take away. Ati uji hapana. Huyo ni anataka uji.
Sasa Roger tutengenezea uji ya Meru. Surely.
Uji ya Wameru.
Sasa tukifika Nairobi, hiyo ni fine.
Ai mama, nisamehe, kulinyesha.
Hata yeye anajua.
Mtu kukinyesha hakuna kukia.
Dadi, ni ukweli kukinyesha hakuna unga ya uji.
Wewe usiniangushe. Alafu
Haya. Umemwokoa, otherwise akifika Nairobi hivi angetoa fine. Umemwokoa. You are very lucky. Mungu anakupenda.
MC, are we done?
Yes, we are done.
Thank the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
The Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.